Naam, karibu sasa katika dimba la Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza, ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wenyeji wa mchezo huu Biashara United wanawaalika dimbani Namungo FC kutoka kusini mwa nchi ya Tanzania. So, mruhusu kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka. Naam, karibu. Kabumbu imekwisha anza, miamba hii inakutana ikiwa ina rekodi tofauti tofauti. Wanakutana kwa mara ya sita hii leo. Ulinzi na kutuma kazi kwa kila mmoja achukue majukumu yake. Ramadhani Chombo Lidondo natulizwa kwa umakini zaidi. Makame Abdul Aziz naweka tena, anacheza ndani ya nyavu, bao maridadi kabisa. Shiza Ramadhan Kichuya walijaribu kutengeneza mipango madhubuti kabisa, na Shiza akaweka mashine ile ambapo jaribu kuweka tena ndani huku, goalkeeper cheza ule mpira Daniel Mgore memtoka ule mpira lakini ukadhibitiwa na tayari kile kibendera cha mwamuzi msaidizi inawekwa tena nafasi vizuri, anagonga na kwenda nje ngoma ile. Ganga licha ya kuwa uwanja mzuri unaruhusu kucheza utakavyo, lakini bado hatujashuhudia kabumbu. Emmanuel Charles ile taaluma yenyewe. Ramadhan Haruna Shamte, nafasi nyingine ile Molinga, lakini mboga ile kwa goalkeeper Anset Boniface Maganga kwenda vizuri kule, yaka goalkeeper chomoka vizuri sasa, Atupele Green juhudi zake anafanikiwa kuwahi mpira lakini anasimama Ramadhan Haruna Shamte, cheza Namungo. Lusajo haya, Revocatus Sunset naweka kule lakini juhudi za wakazi wa Mwanza na halmashauri ya jiji la Mwanza ambao ndio wamiliki wa uwanja huu, weka ndani kule goalkeeper Daniel Mgore. Molinga tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Naam, karibu kwa mara nyingine tena katika dakika 45 za kipindi cha pili, miamba hii ikiwa inaumana vikali na moja, ukiondoa hili la leo ambalo mpaka hivi sasa wanaongoza. Kona fupi amekwisha anza. Weka vizuri Benson jaza na mimira kule, goalkeeper anacheza, goalkeeper David Kisu mapigano Falcao. David Molinga anakwenda zake taratibu, kana kwamba anatoka baharini vile kuvua samaki. Anatoka nje huyu, lakini anaambiwa tokea huko huko. Makocha wamejaribu kufanya mambo ya kitaalamu. Weka kikoti, anacheza goalkeeper Daniel Mgore. Ni sharti mmoja utolewe. Christian Ziga. Wakati huo kuna mabadiliko kwa upande wa timu ya Biashara. Hii yote ni katika kuimarisha kikosi. Ambrose Awio ameingia, Atupele Green.
Weka tena juu juu kule, wekwa tena, bado anajaribu kucheza goalkeeper David Kisu, pigwa kona kule, weka tena kule, bado anacheza nafasi hiyo, najibiwa ule mpira vizuri. Ramadhani Chombo Lidondo kuja moja kwa moja unachezwa huku, Jacob pita tena kwenda vizuri, natolewa huku bado Shiza Ramadhani Kichuya, Kichuya anaweka ndani ya nyavu ule mpira, bao la pili. Shiza Ramadhani Kichuya anaweka ule mpira ndani ya nyavu na kuwazamisha vijana wa timu ya Biashara na sita hiyo. Mambo yanakuwa mambo kwa vijana wa timu ya Namungo FC. Weka vizuri, unakwenda mpira ule nje, goal kick. Kichuya, nafasi nyingine hiyo, weka tena Lusajo, goalkeeper anacheza. Abdallah Madirisha amekushaanza Maganga, kona, wanatengeneza tena mipango kwenda kule, Kichuya anacheza tena, weka tena vizuri, tafuta tena mipango maridadi kule, anajaza mpira unakwenda nje, wanatengeneza tena mipango kwenda kule, Kichuya anacheza tena, weka tena vizuri, tafuta tena mipango maridadi kule, anajaza mpira unakwenda nje, natengenezwa ile mipango, mwamuzi ameiona ile, anasema haikubaliki. Cheza mpira Shiza Ramadhan Kikoti, Sixtus Sabilo, Mpapi Nasibu, weka Mpapi unakwenda nje mpira ule, goal kick. Ameingia kuchukua nafasi ya Lusajo ambaye leo hakuwa na mchezo mzuri. Derek Musa, Ambrose Awio, Ambrose Awio anaweka ndani ya nyavu mpira ule. Nilisema ni sehemu ambayo kwa wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu si mbali sana, na ndivyo ilivyotokea. Amempima tu na kuangalia vipimo vya goalkeeper David Kisu Mapigano, pale pale aliporuka ndipo ambapo mpira ule umekwenda kujaa. Shiza Ramadhani Kichuya anakwenda kwenye bench, jezi nambari 32 chukua nafasi ya Shiza Ramadhani Kichuya. Ya kadi ya njano kwa Jacob Raymond Masawe. Tabao nyanyua tena, akwenda mpira ule nje na kwenda goal kick. Weka mpira mrefu kabisa kule James Mwashinga na goalkeeper David Kisu. Kisu Mapigano. Mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo huu, Biashara United 1 Namungo FC 2. Asante na kwaherini.